Muungano wa Walimu wa Kabuchai maarufu kama Katewa umeadhimisha miaka 2 tangu kuanzishwa kwake. Hafla ya sherehe hizo imefanyika katika Shule ya Upili ya Wanafunzi Wenye Mahitaji Maalum kule Nalondo CBM, ambapo walimu, wanachama na washikadau mbalimbali walikusanyika kusherehekea mafanikio ya muungano huo. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Katewa. We win because we play together as a team.
Katewa ambao sasa unajumulisha wanachama zaidi ya 300 umejikita katika malengo mbalimbali yanayolenga kuboresha hali ya walimu.
Katewa. We win because we play together as a team.
Miongoni mwa malengo haya ni pamoja na kusaidia walimu katika masuala ya kifedha, matanga, matibabu na karo ya shule kwa watoto wao. Hadi sasa wanachama zaidi ya 100 wamepata manufaa kutoka kwa muungano huo, ikiwemo msaada wa kifedha na rasilimali nyingine zinazohitajika katika kazi zao za kila siku.
Na leo tumekusanyika kwa shule hii ya CBM kwa ajili ya sherehe yetu our second AGM. Maana tulikuwa na ya kwanza mwaka 2022. Katewa, that is the Kabuchai Teachers Welfare Association, ilianzishwa mnamo mwaka wa 2020 na tumekuwa tunashughulikia tukisimama pamoja na walimu wenzetu ambao wanatoka Kabuchai wanafanya kazi Kabuchai, walimu ambao ni wazaliwa wa Kabuchai wanafanya kazi nje ya Kabuchai, na vile vile kuna walimu ambao wako nje na wanatamani ya kwamba wafanye nasi, wao tunaita diaspora, na tumeweza kufaidika kwa ukubwa sana. Hatujaona uzito wakati ambako mmoja wetu ameweza kukumbwa na janga. Shughuli ambayo tunafanya ni kwamba mwenzetu iwapo amefiwa na mzazi, amefiwa na mtoto, amefiwa na mwenziwe, tunasimama na yeye, tunaweka hela zetu pamoja kama wanachama, na kimsiba ni kwamba tunachangia mwenzetu shilingi 30,000 kwa kila msiba.
Katika hafla hiyo, viongozi wa Katewa wamesisitiza umuhimu wa kujiunga na muungano huo, wakisisitiza kuwa wanakusudia kusajili wanachama wapya ili kuweza kuhamasisha na kuwasaidia walimu wengi zaidi. Kwa kuendelea kushirikiana, Katewa inatarajia kuboresha hali za walimu na kujenga jamii yenye nguvu na yenye ushawishi katika sekta ya elimu.
Leo hii tunapoongea tumesaidia walimu 125 ambao wameweza kufaidika kutokana na kikundi hiki, na kwa sababu hiyo tunashukuru Mungu sana. Katika kikundi hiki tuko na walimu wa chekechea, tuko na walimu wa shule ya msingi, tuko na walimu wa secondary. Ndio maana unapoangalia population yetu tuko about 396 members. Hiki ni kikundi kikubwa kikiwa na shule zetu hapa karibu 30 na wale wenzetu ambao wanazaliwa Kabuchai lakini wanatoka nje ya eneo la Kabuchai. Leo hii tunapoongea tumesaidia walimu 125 ambao wameweza kufaidika kutokana na kikundi hiki, na kwa sababu hiyo tunashukuru Mungu sana.
I am proudly here to report that so far, for the few years that we have been in existence, we are able to have disbursed over 3.7 million to different beneficiaries, and that's a plus because as we continue like that, we know we are forging ahead, and from our AGM, we are expecting to come up with very strong solutions that are going to see us grow even to a greater milestone.
Walimu wote wa Kabuchai wameshauriwa kuungana muungano huo ili kufaidika na huduma zilizopo na kusaidia kuimarisha weledi na mafanikio katika fani yao. Katewa ina furaha kubwa ya kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa walimu na inaamini kuwa pamoja wataweza kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.